Mkuya Hardware Center ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi aina zote kama vile misumari ya bati na kenchi aina zote, makomeo, kapeti, tasa vya milango na mageti, chepe, randa za umeme, nyavu za madirisha, gundi za mbao. Mkuya Hardware Center inapatikana Miono, mkabara na kibao cha shule ya msingi Miono. E bwana, hii ni neema kwa vijiji jirani. Hapa nazungumzia Mandera, Msata, Ugoba, Mbwewe, Sunga na Mkange kwa ujumla. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0688232185 au 0684371516. Hakika Mkuya Hardware Center
ni zaidi ya ujenzi.
Hii sanaa ipo kwenye damu na ninavyoipenda. Kipaji ninacho, wacha niwaambie, hata mseme nini, mimi najiamini tu.
Si kazi ya kijinga, ni kazi kama kazi nyingine. Vipaji tunavyo, tuungane tufike juu. Kwa soka tunaweza.
Watu wako wapi? Au ndio tumepotezana hapa? Kabwilingu! Nimechoka. Sielewi hapa nilipo. Lukwimbi! Kabwilingu! We Lukwimbi! We Kabwilingu!
Ndugu zangu,
We Lukwimbi!
unaonaje hii hali iliyotokea?
Kabwilingu!
Nani?
We Lukwimbi!
Nani huyo? Na nyinyi mmesikia sauti jamani?
Tumesikia imetokea huku.
Oya, sijikando hiyo mizimu ya humu inayotutesa ujue.
Hapana.
Hapana. Huyo ni
Ni sauti.
We Kabwilingu!
Ni sauti ya mwenzetu nani huyu?
We Lukwimbi!
Kazahuto.
We Lukwimbi!
Kazahuto.
Kazahuto huyo. We Kabwilingu!
We Kazahuto! Kazahuto njoo huku. Eh? Tupo huku Kazahuto.
Hawako mbali.
Ndiyo mganga.
Hawako mbali. Hawako mbali.
Ndiyo mganga.
MB. MB. MB.
Ndio, na yule mwenzie.
Si Juma.
Msijali, Ndio mganga.
watarudi wote. Watarudi wote.
Asante mganga.
Kwa nguvu za kiuganga.
Asante mganga, asante.
Ndio.
Bwana Shegwe, Rubu.
Naam.
Hili ndio shamba alikuwa analima marehemu mzee.
Sasa.
Ila sema upande wa huku.
Ndio.
Kapakana na hilo poli. Si unaliona hilo poli hilo? Hilo poli hilo halilimwi. Sisi tunaishiaga humo, kushuka mpaka bondeni. Tunashuka bondeni huko.
Sasa.
Limeshuka huko. Hilo shamba. Huko nimeweka beacon. Beacon nimeweka mbili, lakini huku sijaweka kwa sababu huu msitu huu ndio unaashiria kwamba sisi tunaishia humu. Wazee wote wanafahamu. Kwa maana hiyo shamba ndio hili. Kwa maana hiyo ndugu zangu, msikae huko mjini kwamba kuna shamba, kuna shamba hamnifahamu.
Sawa, sawa.
Shamba lenyewe ndio hili, watu wote sisi ni watu wa Mungu. Inawezekana mimi bahati mbaya nikafariki.
Ndio.
Nyinyi mkawa hamjui chochote tu.
Sawa, maana siku hizi najua beacon inatakiwa iwe na wazee ambao wale kidogo wanaelewa maeneo.
Sawa.
Inaweza ikaja kuwa matatizo mwisho wa siku.
Beacon hiyo haina shida kwa sababu beacon Beacon imechorwa mwaka wake na huyo mzee ndio alionielekeza mfumo mzima.
Sawa. Blaza.
Ndio.
Samahani, kwani huku kuna watu waliolima huku?
Hakuna watu waliolima, ila ndio nilivyokuambia kwamba huku tumepakana na msitu wa Kurufi.
Kuna watu pale.
Na watu?
Kuna watu pale naona.
Alafu kweli. Alafu wanaonekana wanatoka msituni. Na msitu huo ndio ambao huo hauingiliki. Ila hebu subiri tuwaite.
Wenyewe. Vipi? Hebu njooni mara moja.
Bwana vipi?
Safi.
Haya, mbona mmechoka hivyo? Mnatoka wapi nyinyi?
Sisi tumekuja kama kikundi. Kuna mtaalamu sijui maeneo gani katika huu msitu. Tukaja, tulichokifanya tumefanya, sijui kimetokea nini cha kushangaza, yani tumepoteana.
Yaani ni vuru vuru.
Hatujui wapi tunaenda mpaka sasa hivi.
Nyinyi huku msituni mmefata nini? Maana huo msitu mnaotoka nyinyi, ili mradi mshatoka. Kaka, huo msitu hauingiliki. Na ndio maana nikakwambia kipindi mzee analima aliishia humu. Umeona? Aliishia maeneo haya kushuka bondeni. Huko hakuingiliki.
Sawa sawa.
Wananishangaza wananiambia kwamba amekuja msituni huku.
Kwani nyinyi ni kina nani ndugu zangu? Maana
sisi bwana ndugu, kwanza mimi naitwa Konso.
Mimi naitwa Chegwe. Mimi naitwa Rubu Master.
Mimi naitwa Rukwimbi.
Ndio.
Sisi tumekuja na kikundi cha sanaa.
Kikundi. Ah, nyie waigizaji?
Yeah.
Ah, Bongo Movie.
Yaani ndo hizo processes zinafanyika za kuwa, lakini sasa baada ya hapo tukaambiwa kuwa na uongozi kwamba kuna sehemu tukapate nini kinga, kuna mtaalamu. Ndio tukachukuana kikundi kama kikundi tukaletwa huku. Kuna mzee katuleta huku kwa huyo mganga kufanya mazingira kama vile yani kuweka kinga ili kikundi kinapoanza,
ya mambo fulani, yani kama tambiko fulani,
ili tuanze jambo letu. Umeona? Lakini sasa cha kushangaza kilichotokea si wenyewe hatuelewi kaka. Mimi hapa nakwambia nime bakora nilizopigwa. Nimeenda kuwekwa sehemu.
Kaka, tumepata mitihani mizito.
Hivi kaka, samani kidogo.
ndio
Hivi katika hili eneo halijaingia kidogo karibu na huo msitu?
Halijaingia kwa sababu mipaka inajulikana.
Maana tuogopa mwisho wa siku bakora sisi katembea. Maana si wageni.
Na ndio maana beacon niliweka bondeni kwa huku eneo ni huu msitu. Hivi unavyoona huko mnavyoishia miembe huko. Wazee wa zamani waliweka wenyewe mipaka.
Samani. Mimi hapa ninachoona cha msingi, naona baba tusipoteze muda. Cha msingi hapa tujue namna gani tutafute njia tutoke.
Ah, sawa. Kama ulivyoongea hakuna cha kupoteza. Cha msingi hapa subiri niwaelekeze njia twende nyumbani. Mambo mengine tutaenda kujua huko huko.
Msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi, atakaa sawa. Na wengine wanakuja. Msiwe na wasiwasi.
Ah, mama.
Ah, mwanangu.
Lukwimbi, ni kina nani? Maana sijaona.
Hawa bwana mzee wangu. Hawa ni tumewakuta katika heka za kukimbia, tukakutana wenyewe mmoja mmoja kwenye kutembea huku na huku, tukakutana nao hawa, nao wanatoka mazingira yao ya shambani kwao, walikuwa wanakagua maeneo yao Yani hawajapotea, ila wao ndo wakaamua kutusaidia kutuonyesha njia ya nyumbani, na wenyewe walikuwa wanaelekea nyumbani, tukaona tuungane nao.
porini wakapotea.
Kwa hiyo hawa ndio wenzenu mliosema kwamba mlikuja wote?
Hawa ndio wenzetu, japo hawajaenea, lakini ndo tushaanza kukutana. Naona mpaka mama yangu yupo hapa.
Wenzetu ndo hawa.
Itakuwa ndo taarifa
wao ndio hawa. Kwa hiyo nyinyi wazee wangu poleni sana. Huu msitu, ule msitu una majanga majanga mazito mazito.
Ndio.
Si wenyewe tulitoka shamba hapo kuelekezana mipaka ya shamba letu, ila sasa ndugu zenu mshawaona hao hapo.
Labda tunaweza tukawaruhusu
Wanaweza akaondoka.
Na sio? Maana sisi hapa bado tunaendelea na mchakato mpaka tujue kwamba yule mwingine yuko wapi. Si ndio hivyo jamani?
Kweli.
Jamani, asanteni sana.
Asante.
Jamani, haya asanteni. Asante.
Koso.
Basi haina shida ndugu zangu. Haya haya. Haya haya jamani.
Safari njema eh.
Mungu awabariki sana.
Chekwe. Ah, tuondokeni. Haya.
Jamani, karibuni.
Haya.
Ila Zubedi, hivi tutatoka kwenye msitu huu wa Kurufi? Maana
mazingira niliyoyaona pale ni mazingira magumu sana.
Naye mbona kanyuma nyuma?
Sasa mimi wapi jamani?
Wewe Ina maana kile kilichotokea pale hujakiona?
Nimekiona.
Sasa mbona kaa nyuma nyuma? Wewe mtoto wa kike bwana.
Mwambie aje mbele.
Jamani tuondokeni. Si mnajua msitu unatisha.
Ndio.
Maajabu mengi.
Tuondokeni mbele, mimi nakaa nyuma nyuma tu.
Hii? Vipi? Wewe si wenzetu wale?
Ah, ndio.
Ha. Shemsa.
Jamani, twendeni.
Jamani, tunashangilia kweli tumekutana, lakini mimi nina wasiwasi kama kuna mtu mmoja hivi.
Hatujaenea hapa.
Eh.
Hatujaenea.
Mmeenea?
Hatujaenea.
Maswaga
Kuna mmoja hapa bado hayupo.
Pili wa nini naye Pili ndo alikuwa anatumaliza.
Pili? Pili yule alikuwa anatumaliza kabisa.
David!
Ndio mnamtaka nyie.
Sasa mimi cha muhimu, hebu tuachane na haya mambo ya kwamba mwenzetu alikuwa anatumaliza. Ni mwenzetu tumetoka nayo huko nyumbani tukaja naye kazini. Yeye naye kabadilikia msituni humu baada ya sisi kubadilika.
Nisikilizeni.
Ndio.
Atarudi kwa nguvu ya kiuganga.
Ndio.
Anarudi. Anarudi.
Na anarudi katika hali yake ya kawaida.
Anarudi katika hali yake ya kawaida kwa ajili ya nguvu ya uganga.
Sababu tunakataa, anaweza akarudi tena akaanza upya.
Hawezi kuwamaliza. Hawezi kuwamaliza. Fuata njia maelekezo, fuata njia maelekezo, fuata njia mpaka hapa tulipo, kwa ajili ya nguvu za uganga. Fuata maelekezo, fuata maelekezo mpaka hapa nilipo, haraka sana Pili. Fuata njia maelekezo, fuata njia maelekezo, fuata njia mpaka hapa tulipo, kwa ajili ya nguvu za uganga. Fuata maelekezo, fuata maelekezo mpaka hapa nilipo, haraka sana Pili.
Umpokee nani?
Dada pili.
Subirini kwanza. Subirini kwanza.
Msitu wa Kurufi umeleta kizaazaa, sijui tungefanyeje ili tufike haya. Sanaa kipaji changu leo nakipambania. Najua wengi mtasema, ila nimeamua. Magumu nayopitia, changamoto za kazi. Msitu wa Kurufi umeleta kizaazaa, sijui tungefanyeje